Aise, mwenzako hapa nimepata kawazo, nahisi kabisa uchizi umeshanitoka. Akili zangu timamu zimerudi. Yaani nahisi kabisa nachokifikiria hapa, yaani kutoa uchizi na utumbo utumbo mwingine na mvurugo mvurugano wa akili, sijui wanasema mibangi minini. Nahisi kabisa sasa hivi nafikiria kitu cha uhakika kabisa ndugu yangu.
Hata mimi sikuamini ndugu yangu. Yaani wewe eti kwamba sasa hivi akili zimekurudi, uchizi umekufyatuka. Kwamba sasa hivi ndo utaongea kitu kilichonyooka, utaongea utumbo. Sijui. Sasa mimi nahisi ulivyosema hivyo ndo nahisi uchizi sasa umekutawala vizuri yani. Yaani sasa hivi akili zako nahisi za mvurugano wa akili umeanza kuchangamka sasa. Hebu sema nini kipi hicho?
Unajua nini? Wewe ndugu yangu na tatizo moja. Yaani wewe unavyojiona wewe kichwa kibovu umerukwa na akili, unahisi na wenzako muda wote tuko hivyo hivyo. Sisi wengine tuna mida yetu, huwa tuna mida ya uchizi na huwa tuna muda ambao tunakuaga saa tumenyooka hivi. Hasa sasa nisikilize ninachotaka nikwambie. Mimi hapa nilikuwa nawaza sababu mimi na mpango kutoka humu ndani. Nikafikiria, maana sikia watu sijui wakinywa sumu sijui wanaaga dunia. Sasa nikahisi kwani tukinywa tutafute siku tukanywa hiyo sumu, hatuwezi tukapaaga hapa, maana na hapa sehemu ya duniani. Hatuwezi tukanywa sumu tukapaaga hapa alafu tukaenda zetu. Unaona? Yaani nahisi kabisa yani kutoka kwa macho kunishangaa, hukutegemea kama mimi siku ningeongea kitu cha akili kama hiki. Umeona unavyoniona kama mimi chizi sijui kichwa kibovu chizi kuliko wote hapa nimevurugwa. Leo ndo nimeongea kitu ambacho wewe hukuwahi kuongea toka uzaliwe, yani toka ufikiriwe, yani sijui nisemaje yani. Yaani toka sijui weusi wako ukupate, maana tunazaliwaga watoto weupe. Hukuwahi kufikiria kuja kuongea kitu kama hiki. Na sasa hivi nadhani umejua sasa nani mwenye akili humu ndani au nani chizi kidogo ambao amechangamka.
Nilijua tu. Yaani hamna ulichokiongea hapo, hamna ulichokiongea. Hivi unajua maana ya kuaga dunia wewe? Au unaongea unalopoka lopoka tu maneno na kufyatuka, au ndo mkorogo wa akili ushakukuta wewe? Kuaga dunia ni kufa. Sasa ukinywa sumu unategemea sasa unakufa, sina maana sumu ondoka mazima.
Sasa kwani lengo letu na sisi ni si kuondoka mazima eh? Lengo letu tuondoke hapa. Kwani sasa point si ni kwamba tumeondoka hapa? Kwani wewe akili mwako inakuja wazo gani? Ndio nakwambia wewe kufikiria uwezi. Point ya msingi ni kuondoka hapa, ndio hicho nachokitaka mimi. Sasa kwani hapo hujaelewa nini sasa?
Awe kunakoendea unaweza toka nirukia ukaning'oa masikio kwa meno yako wewe. Maana sio kuonoa yalopoka. Sasa we kuondoka kuaga sina maanisha kufa, au we unamaanisha kuondoka kuondokaje? Awe nakuitia tena kuitia yule dokta yule Nyakunyile sijui yule anayekunjaga uso yule anayesemaga naondokapo yule. We lazima nikuitie. Wewe kunakuendea wewe. Daktari Liakunyile. Daktari Liakunyile wewe mwenye kuna kunjaga sura. Nani yule unasemaga njoo hapo. Dokta ukuja hapa huku dokta. Daktari Liafunyile. Daktari Liafunyile.
Unasikia hapo hayo majinga. Sasa hebu oneko mwenyewe. Unataka uondokepo, uniachie huu msala. Yaani hujaondokapo tu tayari varangati limeshaanzepo. Wako huko wanapiga kelele. Sasa hebu niambieko, unaondokepo wewe, yaanze hayo na mengine yaanze kelele. Hasa hapa sikitakuwa kama kiwanda sasa cha nini? Kitakuwa king'ora. Yaani ni mara mia tu, yani sijui nisemeje. Yaani sijui usiendapo huko, sijui uchaguepo mwingine. Mimi hapana kwa kweli. Utakuta nimeweka sindano wote, yani vya vichwa vya nini? Maana mimi akili yangu ishavurugepo, yani sieleweki chochote.
Utiefyeng, unaonepo sasa. Kumbe washaanza kukujueko eh? Naona unakukubalipo. Yaani nahisi kabisa yani namwachia mtu sahihi. Kama tayari washaanza aanzeko kukujua hivyo wanakuitepo. Hapo nadhani kazi unaiweza. Yaani kazi nakuitepo mwenyewe. Yaani bila hata kutumiepo nguvu. Si unaonepo? Washaanza kukubali kabisa hapo. Yaani we tayari ni star humu, ni superstar. Una mashabiki? Sikia wanavyokuitepo. Mimi sijawahi kusikia ukiniitepo hata siku moja. Tayari ndugu yangu wewe ni star. Wewe una pafaeko hapa. Yaani wewe kabisa yani una pafaeko. Unaonepo sasa. Ushaanza kukunjepo sura. Sijui una shida gani? Hiyo sura yako haihurumii. Yaani unakuwa na mkunjo, mikunjo, mikunjo, utafikiri ramani ya dunia na mabara yake. Yaani unakunja kunja uso. Akati nishaanza kukusifieko. Wewe tayari hapa panakufaiko kwa sababu tayari hata unaona wenzako washaanza kukubali, wanakuitepo kabisa. Mimi hawajawahi kuniitepo. Kwa hiyo kae kujua kabisa naenda semina huko na wewe ndo nakuachieko hapa. Naenda kula hata kama ikichukua hata mwezi hata wiki sawa, kwa sababu tayari hata ulipo hapo shaanza kuwa superstar mwenzangu.
Unanisifia vya fyenyeke. Yaani unanisifia kwenye ujinga.
Usuperstar kwenye lipi? Wananipa nini wale zaidi ya kunitibua tu? Wanafikiri sura hii inakunja na pendeko. Ni kama maujinga ujinga kama haya. Kusumbuana sumbuana tu bila mambo yoyote. Mshahara bado na ucheleweko, wewe nao utusumbueko, unaondoka hapa tu unaniambia eti superstar wa fyenye napata kwa nini? Maana kusema superstar ni lazima ukulipe. Aya hapa nalipwa nini sasa hapa? Nalipwa nini?
Unalipwa komwe. Nataka kujitoepo akili. Si unalipwa mshahara. Haya, kama uoni unacholipwa, andika barua alafu fyatuka. Nenda hata ukae mama ntilie huko ukafanye kazi yoyote, hata ukonda, kwa sababu sasa hivi wanaume na wanawake wote si mnasemaga haki sawa. Nende kwa hata huko. So unasema tu unachokepa ulipo chochote, alafu bado hapo umebunga komwe lako tu unaliweka weka komwe na kukunja kunja sura tu. Na tukunjepo masura. Mimi ndo nishamalizepo. Kwa hiyo cha msingi waite wenzako uambie, maana najua siwezi kuwaita wale tena nipotezeko muda. Utawaita utawaambia kwamba mimi ndo nishafyatukepo nimekuachieko wewe na mambo yanyoke. So tu nirudi hapa nikute tu fyatu mfyatulile wote mshavurugwa, yani wote ovyo ovyo. Kwa Dingile hapo mamo ichalaze hivi hapa perfume unaona kavyo umeniweza eh. Sasa nikwambie Dingile, mi hapa nione hivi na kipala lakini humu ndani nywele zipo kwa ndani chali yangu hapa akili zimejaa. Akili zimejaa ndo ile niko humu. Kanisha kuambia kama mimi rais wa chuga hapo hujanipiga chochote, yani hapo bado. Yaani nakwambia hapo mimi hapa unaichalaza perfume. Mimi nitaanza kubuni nyingine, yani sijambi perfume tena chali yangu. Yaani naanza kufikiria hapa nije na triki gani nije nikuchalaze.
Asa Dingilei naona jichomoa betri. Asa rais wa chuga huko Milembe chali yangu, si ndio ujue kabisa we kumbe azimo, yani data imezimika. Yani unajichomoa betri afu unajizima data, unajichomoa nyaya chali yangu. Yani wewe uwe rais sijui wa chuga wapi afu upo huku Milembe chali yangu, si ndio kuchanganyikiwa kwenyewe. Mimi nahisi wewe tayari wewe unahitaji dozi wewe, sio bure unahitaji dozi. Yule nesi mkunja sura yule anakufaa wewe kabisa aje humu. Yaani Dingile kama ulikuwa hujanisoma ni mwaga na hasira mbaya, sipendi kubishiwa. Yani ukibishiwa ndo unajichomoa betri nachomoa nyaya zote. Yani naweza hata nikajinyonga nikiwaga na hasira mbaya mimi huwa najinyonga chali yangu. Kosi nisababishe nikajinyonga sasa hivi nikajiua, alafu tuone nani mjanja chali yangu. Au unachukulia poa nijinyonge? Asa Dingile ukijinyonga unamkomoa nani chali yangu? Sino maana nakwambia umejichomoa betri ndugu yangu, hebu ichomeke hiyo betri taratibu umeme uingie kwenye kichwa. Maana si leo unavyoviongea chali yangu na maneno na kufyatuka tu unalopoka. Asa unapandwa na hasira alafu unajinyonga wewe. Mimi napata hasara gani chali yangu? We kama vipi jitembeze jinyongoroshe. Mimi hapa nasikilizia tu tena tu ukidedi hapo ukizima chali yangu hapa inakuwa shele. Lazima tutapiga kimpunga hapa chali yangu, tutapiga sherehe, tutashiba, tutakula mavimba manini na malambilambi. Mimi ndo nitasema kwamba napajua kwenu nichukue nipeleke, afu napata hiyo njia fulani ya kuchomoka hapa chali yangu. Kwa hiyo jinyongolote tu hapo, jichomoe betri, fanya yako zima. Alafu Dingile shikilia breki hapa hapo, umenipa wazo. Kuna maidia fulani wamekutoka hapo Dingile hapo na umecheza kama Pele. Hivi kwa mfano nikajinyongolota hapa nikajinyonga afu nikazima. Alafu nyi mkapiga hiyo sido kimpunga nini, mkapika kipunga mkala nini. Asa ile wakati mmeivisha wakati wa kula nazinduka na kula afu najinyonga tena. Alafu nakusanya lambilambi nini, afu kama vile unapajua kwetu unanibeba pale ile tunakaribia nyumbani nini nazinduka, alafu ile lambilambi tunachukua tunazama kita. Unaonaje hapo chali yangu? So kama vile nimecheza kama Pele.